كما يحب ربنا ويرضى، وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهدى، وبعد. Kitabu الجنائز. Tumerudi tena kwenye darasa yetu ya hadithi katika kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, kwenye kitabu al-Janaiz, baada ya kuwa tumehama kidogo kwenye kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'uha cha Sheikh al-Alim al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tumerudi tena katika matni ya kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت، أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. رواه الترمذي والنسائي وصححه ابن حبان، وصححه ابن حبان. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu قال, amesema Abu Huraira, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha. Akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka chenye kukata ladha, ladha ya maisha. Almaut, ambayo ni mauti. Hadhimi ladhati ni almauti, chenye kukata ladha ya maisha yani, nayo ni mauti. Inasoma hadhimi ladhat bidhali almu'jama, bimaana qati'u au qati'i ladhat, lakini pia inasoma bidali almuhmala hadimi ladhat, chenye kuvunja ladha. Akthiru dhikra hadimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka chenye kuvunja ladha. Almaut, nayo ni mauti. Kwa hiyo hadimi ladhati kinakuwa ni chenye kuondosha ile ladha ya maisha, na zote ni maana mbili sahihi na zinakurubiana, chenye kukata ladha na chenye kuondosha ladha. Na katika neno almaut inajuzu ndani yake njia tatu kwa watu wa nahwu. Njia ya kwanza ni kwa badali, na njia ya pili ni khabari ya mubtada mahdhuf, sio taqdiruhu huwa, na njia ya tatu ni an-nasbi ala al-maf'uliyya bitaqdiri a'ni almauta. Kwa akthiru dhikra hadhimi alladhat almaut, Kwa rafi, ay huwa almaut. Akthiru dhikra hadhimi alladhati almauta, a'ni almauta, wa akthiru dhikra hadhimi alladhati almauti, تكون ni atfu bayan, atfu bayan, sababu almaut ni almuhalla bil alif wal lam, na hadhimi alladhat, hadhim ni maatufu, ni mudhafu kwenye ambayo ni almuhalla bil alif wal lam, kwa hiyo imewekwa katika manzila hiyo. Jayid, turudi katika darsa na fiqhi yake. Kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha ya maisha, nayo ni mauti, au chenye kuondosha ladha ya mauti, ladha ya maisha ambayo ni mauti, kwa sababu maisha mauti yanaondosha ladha ya uhai ya dunia. Mwanadamu anakatishwa na ladhati dunia na maisha ya dunia kwa kuingiliwa katikati na mauti. Kama alikuwa anatamatta na afya njema na maisha na jamaa na ndugu, anafurahi, anakwenda anarudi, anafurahikia maisha yake, mara mauti inaingia katikati, fa idha huwa zahiq, mara yule ghafla hayuko, mauti yashaingia katikati, anatafuta sababu, kwani ilikuwaje, alikuwa akiumwa, ilikuwa hivi. Basi sababu zitakuwepo, zitakosekana, lakini tayari mauti yashakata ile ladha ya maisha. Watu watahuzunika na kusononeka siku mbili tatu, miezi kadha, basi watasalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhia inakuwa nayo imekwisha na malafu tayari ishafungwa, imewekwa mahala pake, faili limeshafungwa, limewekwa mahala pake. Hadhimu ladhat, na wanadamu wakapewa kusahau. Maana ingekuwa kila siku wakumbuka misiba ile wapata, basi ingekuwa maisha yote ni huzuni. Lakini akajalia Allah tabaraka wa taala kusahau, watu wakawasahau wale jamaa zao na ndugu zao kwa namna fulani, wakaona kawaida, wakajiliwaza, khalas, yashapita, haya ndio maisha. Lakini kwa hakika hasa ladhatu dunya zinakatika kwa kuingiliwa na mauti, bali kukumbuka mauti, dhikrul maut, kuyakumbuka mauti ni mauidha makubwa kwa mwanadamu na ni katika vyenye kukata ladha. Na ndio baadhi ya maeneo ukikumbusha mauti, hapa si mahala pake, utatibua kila kitu, kwa sababu utaharibu starehe za watu. Ukaanza kutaja habari za mauti, habari za kabri, namna roho inavyotolewa. Subiri, haya mambo yana wakati wake, hapa sio mahala pake. Ina maana starehe nayo inakatika. Kwa hiyo mauti, kuyakumbuka mauti ni a'dhamu wa'idhin lilinsan, ni mwonyaji mkubwa sana kwa mwanadamu. Wa akbaru mudhakkirin lahu an tuli al-amal, na ndiye mkumbushaji mkubwa zaidi kutokana na ile tamaa. Mtu pengine anakawa na tamaa ndefu, mipango mirefu ya baadaye, mustakbal, tafanya hivi, tafanya hivi, mambo yatakwenda hivi, pesa zitaingia hivi. Unajua ukipanga hili, anapanga mambo. Sasa akikumbuka mauti, zile tamaa zinapungua. Naona napanga mambo lakini naweza nisifike, kwa nini sijiandae na akhira yangu? Tamaa zile zinapungua. Walightirari bilhayat warukuni ilaiha, kadhalika kukumbuka mauti ni mwonyaji mkubwa sana wa kumfanya mtu apunguze tamaa na pia vile vile apunguze kughurika na maisha ya dunia na kutegemea na kubweteka katika maisha ya dunia. Ndio maana ikaambiwa akthiru dhikra hadhimi ladhat. Hadithi hii ni sahihi kwa turuqi zake, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala Ameisahihisha katika Sahihu al-Jami', sio katika al-Jami' as-Sahih, kwa sababu Sheikh Al-Albani hana al-Jami' as-Sahih, Sahihu al-Jami'. Kwa hadithi hii ni sahihi na inatakiwa tuiweke mbele ya macho yetu. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi kughafilika na kuyakumbuka mauti, kwa sababu kuyakumbuka mauti kuna kuhimiza wewe katika kufanya taa na kushammir. Maana wakumbuka iko siku nitalazwa kwenye kaburi. Watu wanapokea maiti, aingizwa kwenye mwanandani alazwe, ndio mimi sasa wakati huo. Madha qaddamtu, nimetanguliza nini? Sitoshe shalazwa sasa na ubao juu yake, majani, hata kama akiitwa maua kim majani na udongo juu yake, alafu watu enda zao, unabaki peke yako. Madha qaddamt, ndio kwamba ngoja nifanye hili, pengine ikawa hili ni katika ambalo itanisaidia. Kwa yahuthuka ala taa dhikru lmaut walbila, kukumbuka mauti na kuoza na wahsha katika kabr, upweke na simanzi, kutakukumbusha wewe na kukuhimiza kufanya taa na kushamiri katika ataa lillahi rabbil alamin. Nasalu llaha husna alkhitam. Walistidad lima ba'dahu, pia vile vile kunamkumbusha mwanadamu kujiandaa kwa yale yaliyokuwa baada yake. Na tulishasoma katika darasa zilizopita huko nyuma, alistidadu lilmauti yakunu bitauba, kujiandaa na mauti kunakuwa kwa kufanya tauba min almaasi, kufanya tauba na kuacha maasi, walkhuruj min almadhalim, na kujitoa katika dhulma, waliqbal ala Allah bitaat, na kuelekea kwa Allah kwa kufanya taa. Mambo haya matatu ni muhimu kwa mtu kuyakithirisha na kuyaweka katika malafu yake, katika yani ni katika mambo muhimu. Kama ni masala basi yaweke juu ya meza kwamba kuna haya mambo yatakikana kila wakati mimi niwe nayo, na inakuwa ndio maandalizi ya mauti. Al-iqbalu ila Allah tabaraka wa taala, al-istidadu lilmauti inakuwa bitaubati, yakunu bitaubati min almaasi walkhuruju min almadhalim waliqbalu ala Allah bitaat. Ukiwa namna hiyo basi fabiha wa neema, na kumwomba Allah salama, pengine ikawa wewe ni min almuwaffaqin. Allahu almusta'an. Mwanadamu katika hali zake zote, iwe katika hali ya dhiki au hali ya ukunjufu wa maisha, hali ya neema au hali ya tabu na dhiki na tabu ya maisha, anahitaji kukumbuka mauti, kwa sababu mauti hayachagui fakiri wala tajiri. Mauti hayachagui mdogo wala mkubwa, hayachagui kwamba wewe ni mnyonge dhaifu au wewe una nguvu na mamlaka na sultani. Katika hali zote mtu anatakiwa akumbuke mauti. Hapa ametaja athari, anasema aliulizwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ayu nnasi akyas, ni mtu gani mwerevu zaidi? Aftan, mtu gani ambaye ni mwerevu, ana akili nyingi? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema aktharuhum dhikran lilmaut au aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye ni mwingi wao wa kuyakumbuka mauti. Wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada ulaika alakyas, na yule mzuri wao wa kujiandaa kwa kilichokuwa baada yake, hao ndio watu werevu. Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema ad-dunya sari'atul fana'i wa sadaqa wallah, sema dunia inaisha haraka. Ad-dunya sari'atul fana'i, dunia inaisha haraka. Qaribatu linqidai, ni karibu kuisha kumalizika. Taidu bilbaqai thumma takhlufu fil wafai, inamuahidi mtu kubakia kisha inakwenda kinyume na ahadi katika kutimiza, yani ya kudanganya kama vile wewe utaishi milele, bado una nguvu.
Wewe wa nini? Si bado, waache wengine wajiandae, watu wenye umri mkubwa mkubwa huko, wewe bado. Inakupa matumaini, lakini inadanganya. Watandhuru ilaiha fataraha sakinatan mustaqirra, utaitazama dunia utaona imetulia, imetulizana kabisa. Wa hiya sairatun sairan anifa, lakini dunia inatembea mwendo mkali. Wa murtahilan irtihalan sari'an, na inasafiri safari ya haraka. Walakina an-nadhira qad la yahussu biharakatiha fayatma'innu ilaiha, lakini mwenye kuitazama anaweza asihisi ile harakati zake zile, akatulizana, akaona mambo ndio hivi hivi, kawaida tu, hakuna kitu. Wa inma yahusu inda inqidaiha au yahisu inda inqidaiha, atahisi wakati wa kusha kwake. Dunia inatembea kwa haraka. Hapa ana mtazamo mwingine yeye, tofauti na vile wanavyotazama wanasayansi. Wao watazama kwa dhahir, kwa vile walivyogundua wakachunguza, wakaona dunia inazunguka kwa haraka, kama ikiwa wasema kweli katika hilo. Lakini yeye anachokizungumzia hapa ni namna dunia inavyokuwa, umri unavyokwisha kwa haraka, umri wa binadamu, kwa sababu kila siku unaosogea ndio unavuta kamba yako. Kila mmoja amepewa umri ambao ni kama kamba, pengine ina urefu wa kilomita 10,000 au hata ukijalia 1,000,000. Kila siku wavuta, na kila umri unavyozidi kwenda unaikunja kamba yako. Kwa iko siku utafika mwisho. Wengine kamba zao ndefu, wengine zao fupi, na huwezi kurudi nyuma kusema leo sivuti. Kama waweza hivyo, zuie pumzi dakika 10, 15, saa moja, utakuta ndio mwisho wa umri wako. Kwa hiyo ima uzuie pumzi, umri wako usisogee, maana pumzi pia zinahesabiwa kwamba wewe umepewa pumzi kiasi kadhaa. Ukivuta ukitoa tayari imekwenda hiyo, ndio kamba waikunja hiyo. Ukivuta tena ukitoa. Sasa ukisema mimi leo siku nzima sitoi pumzi, tutakuzika. Kwa hiyo lazima umri uende, haurudi nyuma. Hili lazima mwanadamu alifahamu. Na haya ni maneno adhim ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, la yustahabbu lilmuslim an yakhutta qabrahu qabla an yamut, فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك ولا أصحابه، والعبد لا يدري متى يموت ولا أين يموت، وإذا كان مقصود العبد الاستعداد للموت فهذا يكون بالعمل الصالح، فيسن الإكثار من ذكره والاستعداد له والتوبة قبل نزوله. Maneno haya yanakuja kutokana na baadhi ya hali za watu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, si jambo la kupendeza kwa Muislamu kuchora eneo la kaburi yake kwamba mimi nizikeni hapa, au akachimba kaburi kabisa, kwamba akachimba kaburi yake kwamba hii ni kaburi yangu iko tayari na hii sanda yangu hii hapa, mimi nikifa mtanikafini na kaburi yangu mtanizika hapa. Si mustahabu jambo hilo, wala usije ukaona kwamba ni katika zuhudi na mwenye kufanya hivyo ni mcha Mungu sana. La yustahabu lilmuslimi an yakhutta qabrahu qabla an yamut, haifai kwa muislamu kuchora kaburi lake kabla ya kifo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al dhalika wala ashabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya hilo wala yoyote katika masahaba zake. Wal abdu la yadri mata yamut, mja hajui atakufa lini. Kweli unaweza kuona wakati wote mimi nitaondoka duniani, kwa sababu hujui, nafsi haijui itakufa lini. Ukaona pengine kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, Allah akakufungulia wewe ukaishi miaka 70 baada ya leo, ikawa si muujiza, na una afya yako na nguvu yako, 70 baada ya leo ukapata 100, 120. Inawezekana wako walioishi umri huo, pamoja na kwamba usijipe matumaini hayo, lakini pia inawezekana ikawa kesho kutwa Hujui wewe. Ukaona miaka 20 mbele mingi sana, mimi sifiki, ukavuka, hujui. Na ukaona miaka 10 si kidogo tu, nitakuwa mimi na miaka mingapi? Ufiki wala nusu yake wala robo yake. Kwa hiyo hujui, mwanadamu hajui atakufa lini, wala aina yamut, wala mwanadamu hajui atakufia wapi. Hujui jambo gani litakukuondoa wewe katika eneo hili unaloishi, ukaona kwamba mimi nitakufa hapa, nitazikwa hapa hapa, kumbe ukaenda ukafia mbali kabisa huko watu ambako wewe hukufikiria, ukayafuata mauti yako ukafia huko huko ambapo Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Wa idha kana maqsudu al-abdi al-istidada lilmaut, yakiwa makusudio ya mja ya huku kuchimba kaburi au kuweka kaburi lake akalitayarisha kabisa, ikiwa makusudio yake ni kujiandaa na mauti, fahadha yakunu bil'amali salih, jambo hili la kujiandaa na mauti linakuwa kwa amali njema, si kwa kuchimba makaburi na kununua sanda kabisa. Fayusannu al-iktharu min dhikri, kwa hiyo inakuwa inasuniwa kwake yeye kukithirisha kuyakumbuka haya mauti, walistidadu lahu, na kujiandaa kwa ajili yake, wataubatu qabla nuzulihi, na kutubu kabla ya kufika kwake mauti. Kabla hujapata ugeni wa mauti, utakiwa ufanye tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu almusta'an. Nasalu Allah husna alkhatima, nasalu Allah yatawaffana muslimin. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لا بد متمنيا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik ibn Nadhir radhiyallahu anhu, anasema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi. La yatamannayanna, asitamani ahadukum, mmoja wenu, almauta, mauti, asiyatamani mmoja wenu mauti, lidhurrin nazala bihi, kwa sababu ya madhara yaliyomshukia. Fa in kana la budda mutamanniya, ikiwa hakuna budi kuyatamani, ikiwa hana budi kuwa ni mwenye kuyatamani, faliyaqul, basi na aseme, Allahumma ahyini, ewe Allah nihuishe, yani abqini hayya, ewe Allah nihuishe, nibakishe hai, ma kanat alhayatu khairan li, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi. Itakuwa ni ma masdaria dharfia, sio? Ay muddata dawami alhayati au muddata kanat alhayatu khairan li, muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi. Watawaffani, na unifishe mimi, uniue, in ma kanat alwafatu khairan li, muda wa kuwa kufa ndiyo bora kwangu mimi. Muttafaqun alayhi. Ikiwa kuishi ndiyo bora kwangu mimi, basi nipe uhai. Ikiwa kufa ni bora kwangu mimi, basi niue. Yani ikiwa sasa huna budi, sema maneno haya, lakini usiseme tu ya Rabbi niue mimi, bora nife. Hakuna faida yoyote, kwa sababu hujui hali yako ilivyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la yatamannayanna, la ni nahia na fili ni filu mudhari mabniyun ala alfathi liittisalihi binuni at-tawkid ath-thaqila, lakini iko mahali jazm.
Tayib, asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia, yaliyomteremkia. Lidhurrin, kwa sababu ya hali ya shida na tabu na misukosuko. Dunia na misukosuko mingi, ni kumwomba Allah tabaraka wa taala al-afia, lakini dunia ina misukosuko mingi mizito. Inaweza ikatibuka dunia, usione raha ya dunia maisha, ikawa wewe maisha yako ishi kwa huzuni. Sallallahu alafia wassalama. Leo katika furaha, lakini kutokana na hali na misukosuko ya dunia, dunia inaweza ikakutibukia, ikatibuka kabisa, ukaona dunia nzima hakuna anayeonewa kama wewe, hakuna mnyonge kama wewe, raha ya dunia haipo, ukaona afadhali mimi nijifie tu kuliko hali hii ambayo inanikabili. Sasa ukifikwa na hali kama hiyo, usitamani kifo, huwezi jua wewe. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Allah tabaraka wa taala katika aya hizi mbili akataja yusran wa usrun wahid, akataja wepesi, wepesi akataja mara mbili, lakini uzito akautaja mara moja. Kwa nini nasema hivyo? Na aya inasema fa inna ma'al usri yusra, imetajwa usr alafu imetajwa yusra, alafu akasema tena inna ma'al usri yusra. Sasa kwa nini tunasema al-usri imetajwa mara moja? Naam, katika kanuni za lugha, kwa sababu neno al-usr limetiwa alifu na lamu katika sehemu zote mbili. Hapa imetiwa alifu na lamu sehemu ya kwanza, fa inna ma'al usri, pana alifu na lamu, alafu inna ma'al usri na alifu na lamu. Na neno katika lugha ya Kiarabu hiyo katika hali hii, hii ya kwanza na ya pili ni moja, inaonyesha kwamba usri ya kwanza na usri ya pili ni kitu kimoja, lakini yusr zimetajwa kwa nakira, na zinapotajwa kwa nakira hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana wakawa wanasema wasemaji, innal usra baina al-yusrataini, siku zote uzito uko pamoja na wepesi wa sampuli, wepesi miwili. Kwa hiyo siku zote baada ya dhiki Allah tabaraka wa taala hukufanyia faraji na makhraji. Kwa hiyo usikate tamaa, pengine maisha yakakuzimikia wewe ukawa huoni dhiki iko mbele yako na tabu na shida. Allah tabaraka wa taala baada ya muda, baada ya sabr, ukaona imekuja faraji, ukasahau kwamba ulikuwa katika dhiki, mpaka mtu anakumbusha wewe si ulikuwa hivi? Ah, sio kweli. Ukakataa kabisa kwamba wewe ulikuwa katika dhiki, si kweli, sio mimi, umenifananisha tu. Ah, wewe si, sio mimi kabisa, wakataa kabisa. Au wewe mwenyewe ukasahau ile dhiki iliyokupata, pengine ilikuwa ni dhiki ya muda mfupi, lakini ukaona ni ndefu, ikaja faraji ya muda mfupi tu, au dhiki ya muda mrefu ikaja faraji ya muda mfupi tu, ukajiona kwamba kama vile umezaliwa katika neema na wala hujapatwa na dhiki hata siku moja. Nazungumza haya kwa kutilia mkazo kwamba mtu asije akatamani mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia. Mitihani imemwandama, likitoka hili la hili, likitoka hili la kuja lile, maradhi, misukosuko, tabu, hivi na hivi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ni musabara ndio unatakiwa na sio kutamani mauti. Pengine ni maradhi umekariri atibba kwamba maradhi haya wewe huponi, bas khalas, jiandae. Allah kaleta faraji ukapona. Kumbe vile wanavyosema wao sivyo, ni makosa. Allah akakupa shifa, au kama usipate shifa akakupa badali ya janna, ikawa watamani kwamba pengine ile dhiki iliyo na dhiki ikawa ni sababu ya wewe kukuingiza katika janna. Ni jambo kubwa bila shaka, lakini mbele yetu kuna pazia, kuna ghita, kuna pazia, hatuoni yanayokuja mbele. Kwa hiyo mtu asitamani mauti, La yatamannayanna ahadukum almauta, sikwambii kujiua. Sasa kuna wengine mpaka ufikia hatua sasa wakaamua wajiue. Nini nadaiwa? Madeni yamekithiri, madeni ya riba na hivi, tafilisiwa mimi, afadhali nife. Tafuta dipo na kunywa, ajiua. Tafuta dawa kunguni anakunywa, au dawa sumu ya panya au ajinyonga, itie kitanzi. Nini afadhali nife? La, makosa sasa, wajiharakisha kwenda motoni. Sallallahu alaihi wassalama. Kwa hiyo asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya madhara yaliyomfikia, na ikiwa hakuna budi kuwa ni mwenye kutamani, basi na aseme maneno haya. Haya ndio katika sunna. Ikiwa hali sasa zimekuwa ngumu, mateso ya dunia ni makubwa, sema Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, hii ni katika hali ya kawaida katika mambo ya dunia. Ikiwa mtu hawezi kusubiri misukosuko ya dunia, anaweza akaomba hivyo. Ama itakapokuwa hofu yake katika mambo ya dini, aona kwamba kutokana na hali namna inavyokwenda, pengine dini yake ikaharibika, ikawa ni sababu ya kupatwa na inhirafu katika maisha yake ya dini, sio vibaya mtu akatamani mauti. Na haya na asli katika Qur'ani imekuja na halikupingwa hilo katika kisa cha Maryam bintu Imran alayha salam, pale aliposema ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ingelikufa kabla ya hali hii na ningekuwa ni mwenye kusahaulika kabisa. Ya laitani mittu, si kwa sababu ya madhara ya kidunia, wadaiwa misukosuko mbalimbali unaweza kuhimili. La, kama ikiwa ni misukosuko ya dunia, dua imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu almusta'an. Na pia imekuja katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akisema, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidhni ilayka ghaira maftun au ghaira maftun. Na ndio maana waombaji mara nyingi huomba fa idha aradta wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghaira maftunin. Wenye kuomba huomba hivyo. Allah, ukitaka kuwafitinisha waja wako, watie mtihani wapoteze, basi tuue sisi hali ya kuwa si wenye kufitiniwa. Na hii ni dua ambayo Muislamu anatakiwa akithirishe kuiomba. Wa idha aradta biibadika fitnatin faqbidhni ilayka ghaira maftun, ukikusudia, ukitaka ya Allah kuwafitini waja wako, kuwatia mtihani waja wako katika masala ya dini yao na imani yao, faqbidhni ilaika ghaira maftun, basi niondoe niue pasi na kuwa ni mwenye kufitiniwa. Kwa hiyo mtu kutamani mauti katika masala, katika fitna za mambo ya kidini ni jaiz, kwa kuhofia fitna za dini ni jambo linalofaa. Ukiangalia mustakbali na hali na mazingira, fitani zilivyokithiri, salama katika dini yako namna ilivyokuwa ni ndogo, basi afadhali utamani mauti. Na ikiwa ni kweli wewe ni mkweli, Allah atakuondosha katika salama. Na hakuna jambo la kheri kama mtu kuondoka duniani hali ya kuwa iko salama na Mola wake, bila kuangalia umri wake miaka mingapi, amekufia wapi, imekuwaje. Kitu cha msingi, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo hadithi hii na mfano wake zinatufahamisha juu ya uwajibu wa kufanya subra. Haya yameelezewa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ameeleza Ibn Taymiyyah kwamba kwa ijmaa ya wanawachuoni, akasema inna thawaba ala almasaibi mutaalliqun ala as-sabri alayha wa amma ar-ridha famanzilatun fawqa as-sabri fa innahu yujibu ridha Allah azza wa jalla. Thawabu juu ya mitihani na masaib zenye kufungamana na subra juu yake. Mtu akiwa amepata misukosuko akasubiri, ndipo anapopata thawabu.
Ama kuridhika, hili ni daraja liko juu zaidi ya subra. Kuna mtu mwingine anapopata ule mtihani anasubiri tu, lakini hajaridhika, atapata ujira. Lakini mwingine aridhika na qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja ya juu zaidi ya as-sabr. Amepata mtihani, ameridhika, alhamdulillah, huu ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja hii ni daraja ya juu kabisa. Allahu almusta'an. Kuna maelezo mengi kuhusiana na hadithi hii, je tuyatazame kidogo. Na pia vile vile mtu anapokuwa katika mtihani na misukosuko hatakiwi kulalamika. Mara enda kwa huyu alalamika, mimi ninavyoumwa usiku mimi silali, kadha wa kadha, walalamika walalamika, wewe nyinyi hamjui tu. Akienda kwa huyu alalamika kwelikweli. Hiyo sio sabra na wala haitakiwi. Zuia. Unaweza ukaeleza kidogo kwa maslahi namna unavyoumwa, ili kama kuna matibabu basi upatiwe, au upewe ushauri wa namna ya kuweza kujitibu. Lakini sio kila anayekuja kucha tu kuanza kulalamika. Kila mtu ajua dunia nzima kwamba wewe waumwa kwelikweli. La, sio sawa. Habsu nafsi ndio inatakiwa, zuia nafsi yako. Lakini kulalamika kwa Allah tabaraka wa taala, ukatadharaa kwake katika dua, katika sujud, kumsiba uliokupata na mitihani, hili ndio linalotakiwa sasa, na wala alipingani na sabra, kwa sababu unapopata mtihani watakiwa unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umlalamikie yeye, na ndiyo siri ya watu kupewa mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Mu'minun, walaqad akhadhnahum bil'adhab, walaqad akhadhnahum bil'adhab famastakanu lirabbihim wama yatadarraun. Sisi tuliwakamata wao, tuliwachukua wao, tuliwaadhibu wao, tuliwakamata wao kwa adhabu. Hawakunyenyekea kwa Mola wao wala hawakulalamika kwake, hawakutadharaa kwake. Na watu wanapotakiwa katika mitihani watakiwa wanyenyekee kwa Allah na walalamike kwake. Mtihani yote unaopata, njaa, shida mbalimbali, watakiwa umlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, ima katika sujud au nyanyua mikono yako mlalamikie yeye subhanahu wa ta'ala. Hivyo inavyotakiwa. Walaqad akhadhnahum bil'adhab, kwa hakika tuliwakamata wao kwa adhabu. Famastakanu lirabbihim wama yatadarraun. Qala Ibn Kathir ibtalainahum bilmasaibi washadaid, tumewajaribu wao kwa kuwapa masaib na tabu na shida. Lengo wanyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watadharaa kwake. Kadhalika Allah anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum, anasema lau basi pale ilipokuwa imewajilia wao adhabu yetu wangenyenyekea, lakini ilikuwa migumu mioyo yao. Badala ya wao kunyenyekea na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, wao ndo wakazidi ususuwavu wa nyoyo. Ama mwenye kuelezea malalamiko yake na tabu zake na shida zake kwa watu, na hali ya kuwa pamoja na hivyo ameridhika kwa Allah tabaraka wa taala kwa maslahi, hili ni jambo ambalo halijakatazwa katika sheria kama nilivyotangulia kusema. Tayib, kadhalika katika mambo ambayo yanatakiwa tuyazingatie, mtu asichukue hatua zozote ambazo hazitakiwi, ziko kinyume na sheria wakati wa kukutana na mtihani, akaonyesha kwamba ameudhiwa, kwa hiyo ameudhika, kwa hiyo anawakomesha watu, so wameniudhi na wakomesha, mimi najiua. Haya tumeyagusia hapo nyuma, lakini katika mambo mabaya kabisa yasiyofaa, na haya yanakathiri katika nchi za kufra. Mtu anatakhalas katika masaib kwa kujiua, Niliwahi kuelezea siku moja kwamba kuna baadhi ya nchi katika nchi za Europe kuna vyama maalum au kuna taasisi maalum ambazo zimeruhusiwa kuwapokea watu wataka kujinyonga. Wewe ukiwa na matatizo mengi unakwenda kwenye taasisi yao ile, unalipia pesa pale. Utaka nini? Nataka kujiua. Kujiua dola 2000 walipia, wasaini kila kitu. Basi utakujiua lini? Wiki ijayo. Basi kadhia maisha, utakufa tu. Kwa hiyo watu hufanya namna hiyo. Pengine mtu akiangalia madeni yamekuwa mengi, maisha yameshakuwa magumu, adaiwa hiki, adaiwa kile, na huku kaandama na matatizo haya na yale, aona afadhali mimi nijiue tu, basi atakhalas namna hiyo. Lakini mambo haya huyapati katika nchi ambazo zimeenea tauhid, ila wachache ambao wako mbali na dini. Mtu ambaye yuko mbali na dini na dhikrullah na kusoma Qur'ani na mingineyo hawezi kupata faraja. Yuko mbali na sala, huwezi kupata mtu anaswali sala tano akaamua kujiua, illa ghabi ahmaq. Lakini kama ni mtu aqil yuqimu sala wa yatlu kitaba rabbih, hawezi kujiua, kwa sababu anapo mahali pa kujifariji. Akishasoma inna fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, basi apata matumaini katika nafsi yake. Anayo kumshtakia naye Allah subhanahu wa ta'ala fi sujud, fi salawati al-khams wa fi an-nawafil wa fi jawfi al-layl. Akishapata na matatizo, wacha nifunge sasa sunna, nitaqarrabu kwa Allah, hajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, anaonyesha zile humum na ghumum. Kwa hiyo unapokuwa katika faraja, ukiingia katika sala, katika durusi, ukasikiza Qur'ani, ukafanya hivi, unajikuta unafarijika katika moyo wako. Na haya ni mambo mahsus, sijui kila mmoja yuko namna yake, lakini kuna vitu ambavyo katika mambo ya taat mtu akivifanya, hata kama yuko katika hamu na ghamu na vitu gani, lakini akishafanya basi ajikuta kama amesafisha vitu gani, sijui ameondosha mzigo, yuko safi, alhamdulillah. Aona yote haya ni mambo mepesi, yahunu tahunu alayhi almasaib. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amekataza katika Qur'ani, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, kwa hakika Allah kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Waman yaf'al dhalika, na atakayelifanya hilo la kujiua nafsi, udwanan wa dhulma, kwa uadui na kwa dhulma, akaifanya taaddi, akaifanyia, akaidhulumu nafsi yake, atakayefanya hayo, fasawfa nuslihi nara, basi punde tutakwenda kumuingiza katika moto. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo limekuwa kwa Allah ni jambo jepesi. Na hadithi imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kutoka kwa Thabit bin Dhahhak radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qatala nafsahu bishay'in udhiba bihi yawm al-qiyama, atakayeiua nafsi yake kwa kitu chochote kile ataadhibiwa nacho siku ya Kiyama. Hata yule aliyenywa sumu, basi siku ya Kiyama atakuwa anakariri kuinywa ile sumu, inakwenda kusokota kwenye matumbo yake na kuvuruga vuruga huko, alafu ainywa tena, alafu ainywa hivyo hivyo. Kama alijua kwa kujipiga risasi, basi hivyo hivyo. Kama alijua kwa kujikata kichwa chake, hivyo hivyo. Kama alijua kwa kujirusha, atawekwa juu ya jabali refu katika Jahannam, anajirusha, anapanda tena, anarudi, na hivyo hivyo ndo maisha yake. Man qatala nafsahu bishay'in, atakayejiua nafsi yake kwa kitu chochote, udhiba bihi yawm alqiyama. Kama amejiua kwa kujinyonga kwa kitanzi, basi hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo katika akhira. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo unaposoma nususi kama hizi, huwezi kuthubutu kufanya jambo kama hilo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa katika jihadi fi sabilillah, kuna mtu mmoja alijeruhiwa Majeraha makali kabisa, kajeruhiwa sana. Akaona hivi nilivyojeruhiwa tena, ya nini tena kuendelea kuishi? Akasimamisha upanga wake au mkuki wake, akausimamisha namna hii, kisha akaenda akaulalia, ukamwingia katika sehemu ya kifua chake, ukatokezea upande wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambiwa akasema, huwa fi nnar au huwa min ahli nnar, yeye ni katika watu wa motoni. Naona mimi nishajeruhiwa na mimi nimekatwa mkono, nimekatwa mguu, macho hivi na hivi, sasa ya nini tena? Akakita mkuki wake akaenda akaulalia, au dhuaba saifihi, anasema ile ncha ya upanga wake, kalikita upanga akauinamia, ukaingia mpaka ukatokezea upande wa pili. Famat faqatala nafsahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa asema huwa min ahli nnar, yeye ni katika watu wa motoni. Falyuadhin almuadhin.